Siku yangu ya kufa nife kama vile Mtume alipokushikwa na sakratul maut, akamwambia Nana Aisha, kam inde min almal, na pesa ngapi ndani ya nyumbani kwangu mimi Mtume? Yamwambia bibi yake Nana Aisha. Nana Aisha akamwambia hiya sab'atu dananir wa nisfu, shilingi 7 na sumni ndio ziko ndani. Mtume akamwambia mke yake, tasadak biha, zitoe sadaka hizo. Kaifa yalkau Muhammadu rabba wa fi baiti sab'atu dananir wa nisfu, vipi Mtume Muhammad ataonana na Mola wake wakati nyumbani kwako kuna shilingi 7 na sumni? Akazimia Bwana Mtume, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sakaratul maut akapata tena fahamu, akamwambia ya Aisha, ewe Aisha. Aisha babake ni Abubakar, ahadu mubashiruna bijanna. Akamwambia hal tasadak biha, je, ushazitoa sadaka hizo? Akamwambia ansani ya Rasulullah, nimesahau wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, bimarudhika, kukushughulika na maradhi yako ya
Subiri, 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 subiri.
Akamwambia kaifa yalkau Muhammadu rabba, bibi Muhammad ataonana na Mola wake wa fi baitihi, na katika nyumbani kwako, nyumbani kwangu sabatu dananir wa nisfu, dinari 7 ni kama shilingi 7 na sumuni, pesa mingi. Naona watu wana kama una kitu mtu anakudharau, hajui Mungu angalii pesa. Inna Allah yandhuru kulubakum, Mungu angalia nyoyo zenu. Inna Allah yandhuru kulubakum, anaangalia nyoyo zenu. Wala yandhuru ashwarakum, haangalii nywele zenu wala uzuri wenu, ati kama una mapengo si kama una... Mungu angalia nyoyo zenu. Allahumma salli sala nabi.